Wafuasi wa rais anayemaliza muda wake nchini Marekani, Donald Trump, wamevamia bunge na kufanya uharibifu huko Washington DC katika kile kinachoelezwa kama mwendelezo wa kupinga matokeo ya urais nchini humo. Hayo yametokea wakati wanakutana kumuidhinisha rais mteule Joe Biden kama mshindi wa uchaguzi uliofanyika Novemba mwaka jana, hali ambayo ililazimika kuahirishwa kwa muda kikao hicho. Patrick Newman kutoka Celeb Africa anatupasha kuhusiana na tukio hilo.
Hapa nipo Capitol Building kama unavyoona sasa hivi watu wanapanda kwenye Capitol Building. Kama unaona polisi wanapiga mabomu, watu wamevunja hiyo barricade kama hii ambayo aliweka pale juu kwenye Capitol Building, ndio watu wamevunja, wanataka kuingia ndani. Kwa hali si hali kabisa, yani watu wamejaa sana, wametoka kwenye maandamano yalikokuwa Trump kule Ikulu, wamekuja wote Capitol Building. Kwa polisi wameitwa kutoka kila sehemu, jeshi limeitwa kutoka kila sehemu. Kuna polisi wa Maryland, polisi wa Virginia wameitwa kwa sababu hali ndio kama hivyo imekuwa.
Wakati tukio hilo likiendelea, rais wa Marekani Donald Trump amewataka wafuasi wake walioandamana warudi katika makazi yao ili kurejesha amani ya nchi hiyo.
I know you're hurt. We had an election that was stolen from us. It was a landslide election, and everyone knows it, especially the other side. But you have to go home now. We have to have peace. We have to have law and order. We have to respect our great people in law and order. We don't want anybody hurt. It's a very tough period of time. There's never been a time like this where such a thing happened, where they could take it away from all of us, from me, from you, from our country. This was a fraudulent election, but we can't play into the hands of these people. We have to have peace. So go home. We love you. You're very special. You've seen what happens. You see the way others are treated that are so bad and so evil. I know how you feel. But go home and go home in peace.
Watu wanne wameripotiwa kufariki kutokana na ghasia hizo. Mariam Miraji, Celeb Africa TV.